إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل في علاه، وغير الهدي هدي محمد صلوات الله ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول صلى الله عليه وسلم في حديث الصحيح الذي روى الصحابي جليل أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وكذلك هذا الحديث خرجه إمام البخاري وإمام مسلم رحمة الله عليهما جميعا، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد لا يتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. أيها المسلمون عباد الله, awali yote mala kumshukuru Allahu jalla fi ula, na pia kadhalika kumsalia na kumsalimu Bwana Rasul salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika atueleza Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika maneno yake matukufu ambayo walipokea na sahabiyu jalil, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, sahaba ambaye afahamika kwa jina Abu Huraira. Na pia kadhalika hadithi hii ikaja kutoholewa na Imamu al-Bukhari na kadhalika Imamu Muslim rahmatullahi alayhima jamia, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Bwana Rasul sallallahu alayhi wasallam ilifika wakati na ikafika stage akazungumza maneno haya akasema, innal abda la yatakallam bil kalima, ya kwamba hakika mja inaweza ikafika wakati, hakika mja inaweza ikafika muda akazungumza kwa neno moja tu au akazungumza kwa neno lolote, ma yatabayanu fiha, wakati anazungumza neno lake lile, unaambiwa akazungumza bila hata kujali, lakini baada ya kuzungumza neno lake ile, yazillu biha fi nari, unaambiwa kupitia neno lake moja tu lile, unaambiwa ndio likamterezesha katika moto wa Jahannam, likamtumbukiza katika moto wa Allah jalla wa ala, abada ma baina al-mashriq wal maghrib, umbali ulioko baina ya mashriqi na maghrib. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiangalia katika hadithi hii, bila shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anakuja kutueleza ya kwamba hakika mwanadamu mja anaweza akazungumza neno moja tu, lakini wakati anazungumza neno lake hilo, lakini unaambiwa akazungumza bila ya kujali. Na pia kadhalika ma yatabayanu fiha, maana yake ya kwamba akazungumza neno lake hilo pasina cha kujali na kufikiria na kuichekecha akili yake kwamba je, hili jambo ambalo linazungumza hivi halitakuwa ni dhidi yangu au namna gani? Akazungumza bila hata kuchekecha akili yake. Sasa unaambiwa baada ya kuzungumza neno lake moja tu, yazillu biha fi nar, unaambiwa kupitia neno lile ndio likamterezesha katika moto wa Jahannam. Ndio ikawa ni sababu baada ya kuzungumza neno lake moja tu, hilo moja tu ndio ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsokomeza na kumtumbukiza katika moto wa Allah jalla wa ala, abada ma baina al-mashriq wal maghrib, Umbali ambao ulioko baina mashriq wal maghrib. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika hii ni hadithi ambayo ni sharifu. Ni lazima kila mwanadamu ambaye ni Muislamu anatakiwa awe ni harisun, awe ni mtu ambaye mwenye pupa juu ya masala mazima ya kusema mambo ambayo ni ya kheri, na pia kadhalika anatakiwa mwanadamu au pia kadhalika ni mtu ambaye mwenye kujichunga kutokamana na kusema na kuzungumza mambo ambayo baadaye yanakuwa ni dhidi yake. Sasa katika hadithi hii bila shaka Bwana Rasul salawatullahi rabbihi wa salamuhu alayhi anakuja kuelezea masala kama haya. Sasa basi tukiangalia miongoni mambo ambayo na maneno ambayo anaweza akazungumza mja, lakini kupitia neno lake moja tu hilo, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala akakasirika akamtumbukiza katika moto wake wa Jahannam. Fala'udhu billahi min dhalik. Miongoni mwa maneno ambayo Muislam anaweza akazungumza, lakini kupitia neno lake hilo unaambiwa ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtumbukiza katika moto wa Jahannam. Bila shaka annamima. Annamima maanake ni umbea, maanake ya kwamba kama vile ambavyo wanazungumza wanachuoni, ukisema annamima maanake ya kwamba ni ule mtindo ambao anaofanya Muislamu kuchukua maneno haya, mazingira haya, kisha anapeleka sehemu nyingine na kumpatia mtu mwingine, lakini ala wajhi al-ifsad, kama vile ambavyo alivyosema Imamu An-Nawawi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, maana ya kwamba an-namima ni ule mtindo ambao Muislamu atakapochukua maneno, baada ya kuchukua maneno haya alafu akayapeleka kwa mtu mwenzi wake au kwa mtu mwingine, alafu akasema unajua fulani namna ambavyo anapokuzungumzia bwana, anakuzungumzia hili na hili. Kitu kama hiki bila shaka ndio annamima. Sasa mtu kama huyu ni mu'min, ni abd, ni mja, lakini akajitupa katika tabia hii mbaya, tabia ambayo yenye kunuka, tabia ya umbea, bila shaka Allahu tabaraka wa taala atamtumbukiza katika moto wa Jahannam. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kuzungumza mtu kama huyu, bila shaka hatoiona pepo ya Allahu jalla wa ala, pale ambapo aliposema Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata namamun, hatoingia peponi mtu ambaye ni mbea. Sasa mambo kama haya ni mambo ambayo Muislamu, kila muumini, kila mja anatakiwa awe mbali nayo, kwa sababu ni mambo ambayo itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtumbukiza mja huyo, kumtumbukiza Muislamu huyo katika moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam akaja kusema ile hadithi ambayo tumetangulia kwamba innal abda yatakallam bikalima, innal abda yatakallam bilkalima, hakika ya mja anaweza akazungumza kwa neno moja tu, ma yatabayanu fiha, neno akazungumza pasina hata kujali, pasina kuchekecha akili yake ya kwamba neno hili naweza nikalizungumza kwamba baadaye likaja kuwa ni dhidi yangu au namna gani. Unaambiwa akakurupuka akazungumza neno hilo, lakini unaambiwa baada ya kuzungumza neno hilo yazillu biha fi nar, neno hilo ndio likaja kuwa ni sababu ya kumterezesha katika moto wa Jahannam. Neno hilo likawa ni sababu ya kumtumbukiza katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ab'ada ma baina al-mashriq wal maghrib, umbali ambao ulioko baina mashriq wal maghrib. Aqulu ma tasma'un, ud'u Allah antum muqinuna. Na pia kadhalika miongoni mwa sababu kadhalika wanazungumza wanachuoni, miongoni mwa sababu ambazo Muislamu mja pale ambapo atakapozungumza, pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika kwa hasira ambayo sio kawaida, na pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumtumbukiza mja huyu katika moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachuoni wanakuja kuzungumza kwamba ni sabullah, maana ya kwamba ni pale mu'min atakapomtukana Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu akamtusi Allah subhanahu wa ta'ala, akaja kuzungumza mambo ambayo ni ya mvivio juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au akaja kuzungumza mazungumzo ambayo ni ya kebehi, mazungumzo ambayo ni hatari kweli kweli, lakini mazungumzo yake yakawa kwa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, amzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala vibaya kiasi kwamba akamtusi Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo tulivyoona ya kwamba mmoja miongoni mwa wasanii katika nchi yetu hii ya Tanzania katika mwaka, kama sijasahau, mwaka 2024 akaja kuropoka ya kwamba akasema huenda Allahu jalla wa ala akawa ni mwanamke. Yasubu Allahu al-Khaliq al-Bari al-Musawwir, Anamtukana Allah subhanahu wa ta'ala alladhi sawwarahu Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye akampatia sura akamtengeneza. Msanii huyu akaja kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba eti huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwanamke. Mambo kama haya ni mambo ambayo ni dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika mambo haya kadhalika ni dhidi ya Muislam na dhidi ya mja pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokasirika.